Jina langu naitwa Shali Bruch, ni mama wa watoto watatu, ni mwalimu na pia nilikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Teofilo Kisanji kwa mwaka 2010 na 2013. Hata hivyo, mimi ni mkulima wa bustani na pia ni mjasiriamali mdogo. Nakukaribisha katika session yetu ya kujifunza keki simple. Katika vipindi vilivyopita nadhani mmejifunza vitu vingi, lakini sasa hivi karibu ujifunze kuhusiana na keki. Keki tutakayoenda kuitengeneza ni keki simple. Maana yake kwamba vitu vitakavyokwenda kutumika ni vile ambavyo vinapatikana kwenye madukani mwetu, maduka yetu ya kawaida, vitu vyote vinapatikana. Kwa hiyo ni rahisi kuitengeneza na kukaribisha na ungana na mimi. Keki yetu inahitaji vitu vifuatavyo. Kwanza, nianze kwanza, kabla hujaanza kuanza kuwa na keki, kutengeneza keki, lazima uhakikishe unakuwa na kipimo, kitu cha kupimia. Lazima unakuwa na mashine mixer, wanaita Waingereza wanaita mixer ya kukorogea, au kama hauna basi utaweza kutumia mwiko wako wa kawaida. Unaweza ukawa na mwiko, alafu pia unahitaji chombo cha kuokea. Chombo hiki kama unataka kutengeneza keki ya ukubwa huu, kwa sababu hiki ni kidogo, unaweza pia ukawa na chombo cha namna hii. Licha ya hivyo, kama hauna hicho chombo unataka kutengeneza muffins, unaweza ukawa na hii ya silicone, kwa sababu hii ni rahisi, unaweza ukaitumia kwa muda wote. Lakini hii ni ile ambayo ni one way, unaweza ukaitupa. So unaweza ukatengeneza hii keki ukaiweka kwenye form tofauti tofauti, lakini zaidi unahitaji chombo ambacho utakuwa unachanganyia. Na bila kusahau unahitaji oven. Kama hauna oven, unaweza ukatumia tu sufuria kubwa. Unakuwa na sufuria yako kubwa, alafu unaweka keki yako ndani ya chombo cha kuokea, alafu baadaye unaweka kwenye sufuria ambako chini utaweka moto na juu utaweka moto, kama vile tunavyooka wali. Wanapalia wali, sio wanaita kupalia wali. Kwa hiyo hiki ni muhimu kuwa nacho, hata kama una sufuria nyumbani, ni muhimu kuwa nacho. Mahitaji ya keki yetu ni yafuatayo. Unahitaji vikombe viwili vya unga wa ngano. Unahitaji mayai 4. Unahitaji kikombe kimoja cha maziwa. Unahitaji kikombe kimoja na nusu cha sukari. Unahitaji siagi ambayo haina chumvi, unsalted butter Waingereza wanasema. Siagi, wengine wanatumia margarine, lakini hakikisha margarine haina chumvi. Kama utatumia margarine yenye chumvi, basi hautakuwa na haja ya kuwa na chumvi kidogo sana, pinch of salt kidogo sana. Alafu pia unahitaji vanira, ambayo vanila yenyewe unaweza ukapata ya sukari au ukapata vanila ya kimiminika. Kwa hiyo pakiti kimoja cha vanila ya sukari kinatosha, lakini ile ya kimiminika unatumia kijiko kidogo, vijiko viwili kidogo vidogo vile vya chai. Alafu unahitaji baking powder ambayo utatumia vijiko viwili vidogo, vijiko viwili vya chai vidogo. Mfano wa kijiko kidogo, kijiko kidogo cha chai, kile cha chai. Lakini mimi nimetumia hiki hapa kwa sababu huku kuna kijiko kidogo na huku kuna kijiko kikubwa. Na wakati huo pia unahitaji mafuta ya kula vijiko vitatu vidogo, mafuta tu ya kawaida vijiko vitatu vidogo. So tuanze kuchanganya keki yetu. Karibu. Nakata siagi. Siagi yangu mimi imenionyesha sehemu gani ambako naweza nikakata na ukubwa. Kwa hiyo nakata siagi gramu 115.
Kwa hiyo gramu 115, kama una pimio unaweza ukamia 115 itakuwa hapa. Kabla hujaanza kuandaa keki yako, hakikisha unawasha oven yako nyuzi joto 180 kwa muda wa nusu saa. Lakini kama unatumia sufuria, hakikisha umewasha moto kabisa. Hakikisha umewasha moto kwamba jiko la mkaa liko tayari na moto ushakuwa umeanza kuwaka. Kwa hiyo hapa utaanza kuchanganya. Utachukua siagi yako, utaweka sukari. Na kama unatumia mwiko, sasa ndio unatakiwa utumie mwiko vizuri, yani hakikisha kwamba unakoroga haswa sukari na siagi viwe tayari vimechanganyika. Kwa hiyo utaweka sukari, siagi na mafuta. Na utachanganya. Baada ya kuwa umechanganya hivi, utachukua vanila. Unaweza ukaweka vanila mwanzoni wakati ule unaweka sukari na mafuta, kwa sababu inakuwa kwenye hali ya kimiminika, lakini pia kama unayo ile ya sukari unaweza ukaweka sasa hivi vanila. Baada ya vanila naweka mayai. Baada ya mayai naweka chumvi kidogo sana, kidogo, pinch of salt, kidogo mno, alafu nachanganya. So utakapochanganya, hakikisha mchanganyiko wako unakuwa umechanganyika vizuri zaidi. Hakikisha hauna mabaki ya siagi, imechanganyika vizuri. Alafu baada ya hapo unachukua unga wako, unaweka vijiko viwili vya baking powder, unachanganya. Baada ya kuwa umechanganya, utatia mchanganyiko wako kwenye ule mchanganyiko wa mara ya kwanza. Na baada ya hapo unatia maziwa. Kama maziwa unachanganya tena mkono au So ukishakuwa umechanganya, mchanganyiko wako utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuoka, kwa ajili ya kupika. Hapo utachukua chombo chako kile cha kuokea na utaweka siagi kiasi. Utaweka siagi kwa kuisambaza kila mahali. Kisha kuwa tayari, unaweka, mimina keki yako, mchanganyiko wako.
Hivi, na inakuwa tayari kwa ajili ya kupeleka kwenye oven. Oven ni nyuzi joto 180 na nitapika kwa muda wa nusu saa tu, sitazidisha hapo. Kwa hiyo nyuzi joto 180. Modi inayotumia ni moto juu na chini. Kwa hiyo nusu saa ishapita, na nitajuaje kama keki yangu imeiva? Nitachukua kijiti na kuchoma, nikiangalia vizuri, maanake hakuna mabaki yaliyobakia kwenye kijiti, maanake kwamba keki yangu imeiva. Kwa nitaiacha ipoe, alafu ndipo nitafungua.